Wasajili vibali vilikuwa havijatoka ndio maana tumefungwa? Hapana, hata hawa tuliokuwa nao walikuwa na uwezo wa kupata matokeo dhidi ya Young Africa. Shida kubwa ni umakini ambao bado unatugharimu katika timu yetu, na ndio maana tumepoteza siku ya leo. Tunaamini kwamba hili limeshapita, basi tutajipanga michezo ijayo. Tuna michezo 13 mbeleni na tunaamini kwamba tutapata matokeo, tutasalia kwenye ligi. Hili limeshapita kwa sababu tulikuwa tunaamini tuondoka hata na alama moja ama alama tatu, imeshindikana.
Pengine hamkuwa na maandalizi ya kutosha kukabiliana na mechi hii ya leo.
Maandalizi yalikuwa makubwa sana. Mwalimu alikuwa anatengeneza timu muda mrefu na kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanawategemea leo hii kuwepo katika kikosi, imeshindikanika. Mfano kama Kevin Patrick Yondani, Steven Dua, kina Emmanuel Asante, wote hawa mwalimu alikuwa na train ili kuja kucheza mechi dhidi ya Young Africa. Mwisho wa siku tumekosa vibali vyao kuja kucheza kwenye mechi hii leo. Natamani sana ungekuwepo na kungekuwa na game ya ushindani zaidi, lakini mwisho wa siku hawapo. Kwa hiyo hatuwezi kulalamika sana. Mamlaka ndio utaratibu ambao sisi tunatakiwa tuufuate, tumeshindwa kuufuata kwa wakati, basi imetokea hivi, imetugharimu, basi tumepoteza.
Kipindi cha kwanza kidogo mlilemewa sana kidogo namna fulani hivi, lakini kwa kipindi cha pili baada ya kufanya mabadiliko kadhaa ikiwemo mdogo wake Morrison, kidogo mabadiliko yalikuwa makubwa sana. Pengine hii kuna kitu ambacho kilikuwepo nyuma ya hapo kuanzisha mapema wachezaji wengine hao.
Mdogo wake Morrison hayupo, naye vibali vinasumbua, sio mdogo wake Morrison, labda unamzungumzia Selemani Bwenzi pamoja na kina Joseph Ambokege.
Ya Bwenzi.
Mwalimu aliona na baada ya kuona akagundua wapi kuna weakness, akaingiza wale wachezaji kidogo ambapo wamempa ahueni, lakini mwisho wa siku yote tumeshapoteza mechi. Hata tufanyaje, mechi imeshaisha, tumepoteza, basi tujipange kwa mechi nyingine, ni imani kwamba timu itasalia.
Kwa hiyo ni dalili mbaya, pengine mnaweza mkashuka daraja.
Hamna dalili mbaya, kwa sababu kwenye mpira lolote inawezekana, kwa sababu kama wao walipata alama hizi nyingi kwenye mzunguko wa kwanza na bado wanapata alama mzunguko wa pili, na sisi tuna uwezo kupata alama nyingi mzunguko wa pili. Tuna mechi 13 zimesalia, tuna uwezo wa kupata alama mechi 13, ukipiga mara tatu maana yake 39, ukiongeza na sita una alama ngapi? Una alama nyingi sana, 42. Kwa hiyo unaweza kusalia ligi bado. Tunaweza kusema labda tunaweza kushuka daraja bado mechi mbili, bado mechi tatu, lakini kwa hivi sasa sisi hatujakata tamaa, na kwanza tunaanza na tunaamini kwamba mwalimu ameona mapungufu yalijitokeza katika mchezo wa leo. Tutakwenda Mbeya, tutajipanga, mwalimu atasawazisha makosa yote, tutapata mechi na dhidi ya Fountain na tutapata matokeo. Ligi bado, unaona pia Kagera na alama ngapi? Kwa hiyo tuna uwezo bado mechi mbili, Pamba na alama ngapi? Na Mungo bado na alama ngapi? Kwa hiyo ligi ni bado tuna mechi 13 na zile mechi 13 zilizosalia tuna uwezo wa kufanya lolote na tunaweza kusalia kwenye ligi. Ndio maana tumefanya usajili mkubwa ili tuweze kusalia kwenye ligi. Tunaamini kwamba hawa wachezaji wetu ambao tulikuwa nao, kama vibali vikitoka kwa wakati, sisi hatuwezi kushuka daraja, na tunaamini kwamba kwa wiki hii mwishoni tunaweza tukapata vibali na wachezaji wetu wakacheza mechi ya Jumatatu dhidi ya Fountain.
Kwa hiyo tutegemee kwamba vitakuwa tayari kuanzia wiki ijayo na Morrison pia tutegemee kumuona.
Morrison yeye alikuwa na program maalum na program maalum na mwalimu pamoja na daktari wa timu, na juma lijalo yeye ndo ataanza training pamoja na wachezaji wenzake. Lakini juma hili mpaka tunapomaliza mpaka Jumapili yeye Morrison hata train na wenzake, lakini kuanzia juma lijalo ambapo mechi na Fountain tutamkosa Bernard Morrison, lakini mechi zijazo zingine huenda tukamwona Bernard Morrison kama mwalimu akiwa na uhitaji wa kumtumia, tutamuona mechi zijazo tofauti na mechi na Fountain.
Ni kama amekatiwa tamaa hivi.
Hapana, hajakatiwa tamaa. Hatujakata tamaa kabisa na hatujakatia tamaa mchezaji yoyote yule. Sisi tunaamini kama tumesajili wachezaji, tunaamini watatufanyia kazi. Na ligi ni bado, kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya kazi muda wote na kupata alama. Ligi ni bado mbichi sana kwa sababu msimu huu ni utofauti mkubwa sana kwa sababu alama hazijapishana sana. Kwa hiyo kama alama hazijapishana sana, tuna uwezo wa kufanya maajabu yote. Mashabiki wa klabu ya KenGold hawajakata tamaa, hata sisi viongozi wenyewe hatujakata tamaa. Tunaamini kwamba tunasalia kwenye ligi, ndio maana tunapambana pia hata uwanja wetu wa Chunya kule tunapambana msimu ujao tucheze ligi kuu kwenye uwanja wetu wa Chunya. Huku tunapambana kusalia kwenye ligi, lakini pia tunapambana kwenye uwanja ili msimu ujao tucheze katika uwanja.
Kocha Said Ramovic jambo lake limeshamalizika, ameshaondoka kwenye klabu yetu, si sehemu tena Young Africans, ameshakuwa na maisha yake na sisi habari zake na yeye zimeshamalizika. Klabu hii ina miaka 89 na tarehe 11 inshallah atakwenda kutimiza miaka 90. Maana yake umri huu ni umri wa mtu mzima kweli kweli, ambaye ameshapitia vitu vingi, ameshaona mengi, ameshapitia kwenye changamoto za kila namna. Kwa hiyo sisi tunasonga mbele kwa sababu malengo ni kupata pointi 3 kwenda kuutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo hadithi ya Ramovic imekufa jana baada ya sisi kumtangaza kocha mpya.
Kwa namna ambavyoenda sasa hivi goli 6 hizo zinaweka kileleni mwa ligi kuu ya NBC kwa sasa. Pengine tutegemee nini hasa zaidi katika michezo inayofuata? Kutetea kombe hili inawezekana kwa upande wenu?
Sisi dhamira yetu hatujaweka kwa kificho. Dhamira yetu iko wazi kabisa. Kama Yanga tunataka kutetea ubingwa wetu wa ligi. Kwa hiyo haya ambayo tunayafanya kwenye mechi zetu ni matokeo ya maandalizi ya mikakati ya kuelekea kwenye mpango huo ambao tumeuset. Niwaombe sana wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu Young Africans, tubakie kwenye focus yetu, tubakie kwenye dhamira yetu. Vita ya msimu huu sio vita rahisi.
Maadui wapo kwenye kila pande na tunachukiwa pengine kwa sababu ya ubora wetu na watu wengi ambao hawajiwezi. Kwa hiyo tuzidishe umoja, tubakie na nguvu nzuri, tuweze kupambania ubingwa wetu msimu huu. Ubingwa wa msimu huu nishawaambia mapema utakuwa ubingwa mgumu kweli kweli kuliko misimu mitatu iliyopita, na inaanza kuonekana ugumu wake. Kwa hiyo naamini wanachama na mashabiki wa Yanga wanaona na wanakuja kwa wingi kuiunga timu yao. Sasa hivi mechi inaweza ikamalizika Young Africans akaibuka tu mchambuzi, Yanga imeshinda goli 6, akaja akamchambua mchezaji mmoja akaanza kumponda. Inatokea kwa sababu Yanga ndiyo content na lazima uiseme. Kwa hiyo mtu anaacha kujadili goli 6 anakuja kujadili mchezaji mmoja. Kwa hiyo vitu ambavyo inabidi wanachama waanze kuvizoea na wajue maadui zetu. Hichi ndio kipindi ambacho wataonekana kwa wazi kabisa, kwa sababu lengo lao ni kutukwamisha. Sisi tukiwa wamoja, Mungu atakuwa na sisi na tutatetea ubingwa wetu inshallah.
Pengine kocha ameingia leo, kocha mpya, tutegemee kumuona kazini rasmi lini?
Kocha tayari ameshaanza kazi Sheikh. Baada ya kuingia asubuhi leo kutoka Algeria, naona Singida wanalalamika, lakini kocha ametoka straight kutoka Algeria, ameingia leo. Alivyoingia leo amekwenda kwa viongozi, amekwenda kumalizana na tukapost kwenye peji yetu kwamba hatuna muda wa kupoteza. Kwa hiyo akatoka hapa akaenda Avic Town. Hiki ambacho mmekiona cha goli 6 leo ni salamu tu aliitoa kwa wachezaji. Kwa hiyo tunaamini akianza kufundisha balaa itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo leo ni matokeo ya kuwasalimia tu. Good afternoon, wakajibu good afternoon coach, akamwambia endeni kwenye mechi, ndo 6 zimepatikana. Kwa hiyo akianza kufundisha naamini tunaweza kuongeza zaidi kiwango cha magoli. Kwa hiyo kazi imeshaanza immediately baada ya sisi kumtangaza.
Kwa utaratibu wa Singida pengine ameleta mabarua yoyote kwenu?
Singida Black Stars nimeposti kitu kwa nia njema tu. Singida ni klabu ndogo ambayo inajijenga vizuri. Wanatakiwa wabakie kwenye focus yao. Kocha kuondoka timu moja kwenda timu nyingine ni kitu cha kawaida kabisa duniani. Hata sisi Yanga kumchukua kocha ni matokeo ya kocha wetu kuchukuliwa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa klabu kama Singida itakiwa ibakie kwenye focus yake. Kama wanahisi kuna utaratibu, kuna mambo hayakuwa sawa, basi wafate miongozo ya kudai haki zao. Yanga haiwezi kujibishana na timu kama Singida kwenye mitandao ya kijamii au kwenye vyombo vya habari. Kama wanahisi kuna haki tumewakosea, wafate taratibu, tutakwenda kukutana huko. Yanga huwezi kuikuta kwenye social media ikibishana na timu aina ya Singida. Nilichowashauri Singida, wanatakiwa wajue hivi vitu. Najua ni wageni, kwa hiyo tuwashauri wavielewe hivi vitu. Kocha kuondoka sio kitu cha kawaida. Hapa katikati kina Kasongo walikwenda kumkopa kocha Tanga na hakuna mtu yoyote aliyezungumza. Pakawa pana kocha wa senior team anafundisha timu Dar es Salaam, anafundisha timu Tanga, na wachambuzi wakasifia kwamba ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo si jambo jipya, yani Wasingida wasijisikie unyonge. Bora sisi tumemchukua kwa taratibu. Kuna watu walikopa kocha Tanga na watu walikaa kimya. Kwa hiyo sasa hivi Singida wanaingizwa kwenye ajenda ya hawa kina Kasongo, wanaingia kwenye ajenda, wanaanza na wao kupaniki, wanaanza kuzungumza vitu vingi. Wanatakiwa waweke focus yao kutafuta mwalimu mwingine kama sisi tulivyoweka focus yetu kutafuta mwalimu mwingine. Majibishano yao mitandaoni yanawatoa tu kwenye focus. Club kubwa kama Yanga haiwezi ikafanya.